Hello, my people. Good morning, good afternoon, good evening, according to the country in which you are, my people. Hey, muna tense nini? Muna tense nini? Ati mnaona pale vile OCS na Kibeti wanapanga vile watamaliza Senior Dave, vile watamaliza ndoa. Hakuna kitu kama hiyo, my people. Senior Dave's fans, Senior Dave's family is just covered by the blood of Jesus. Don't panic. Wacha wapange. Kila ambacho wanapanga kitawarudia wenyewe. Kila ambacho Bravo anapanga kitamwangamiza mwenyewe. Hakuna mtu yeyote kwa timu ya Senior Dave anaenda kuangamia, my people. Don't panic. God is there for us. Why do you panic, my people? You don't believe in God. Have faith. Sisi kila wakati tunakuanga washindi. Hata wapange mipango gani. Eh? Kwa hii YouTube yote umeshaona mtu mwenye anapigana na ma OCPD na ma MCA na ma OCS? Umeshaimuona? Hadi wa leo umeshaimuona? Upigane na serikali for almost one year. Sahii tukienda ni kama 6 months to 7 months. Kama Senior Dave is not covered with the blood of Jesus, angefikia hii miezi kweli? Si mnaona kuna kitu ina happen. Ni Mungu anapea tu hawa majangili time. Ni Mungu anapea tu huyo OCPD, OCS na huyu mwenye anafanya kwa ofisi ya MCA kazi. Mungu anawapea time wabadilike, maana wasipobadilika wao wanaenda kukufa hivi karibuni, na kifo yao imefika, my people. Sisi hatutawaombea wakufe. Sisi ni watu wa Mungu, tunaombea wabadilike, na ikiwa hawatabadilika, basi Mungu atadili nao. Why do you panic always? Kwani you don't have God? Na tena sio time ya kuanza kulalamika, oh, DCI Frederick, oh, amenyamaza, oh, mbona aliachilia Bravo, oh. Mnajua kama DCI Frederick angeua Bravo, mnajua kazi ya Frederick ingeisha tu hivyo. But kushika Bravo, maana watu wengi walikuwa wanawinda Bravo na hawakuwa wanamshika, hawakuwa wanamshika. DCI Frederick managed kushika Bravo. Eh? Na kama wangempiga risasi sahi hata Freddy hatujui nini inge happen, maana hata kazi angefukuzwa. But hiyo ina hold, maana najua Freddy ako kazini. Eh? Yote ambao walikuwa wanapanga ita backslide. Don't worry. Usilaumu, oh, Freddy ako wapi? Oh, hatuoni Freddy. Si mliona waliiba nguo zake za kazi, afutwe kazi. Mkaona wakabeba laptop na ilikuwa na vitu zote za serikali. Mnataka hata kama ni wewe utafanyaje? So you just give yourself a break. Upumue kidogo. Kama heartbeat ilikuwa inaenda mbio mbio, unakaa chini inatulia kidogo, inaanza kupiga normal. Don't complain. Don't keep on judging DCI Frederick bana. Huyo DCI ni mnoma, amefanya kazi kubwa yenye mtu mwingine angeifanya. Hata kama tungepata OCPD tu atufanyie hiyo kazi angeweza, but DCI alimanage. Ibrahim wako wapi? Si alikidnapiwa na ni mkubwa ma DCI. What about our just DCI? Eh? Ona mwenye anawalead mkubwa wao wa ma DCI Ibrahim alikidnapiwa na hata bado sahii hatujamuokoa. But our own DCI Frederick alimanage kushika Bravo. Alimanage kuokoa maisha ya watu wengine, na vile aliokoa maisha ya watu wengine pale nje, Mungu hatamwacha. Hata wampangie mangapi, hata mavingumu achukue inwea zake, hata wapeleke wapi vitu zake, we shall always win. Yes, people of God always win. Kama Mungu hangekuwa upande wetu, my people, eh? Sahi wa Champe, Elvis, ne DCI Njagi, Huyu Jared, au watu wote wangekuwa walikufa kitambo. Huyu Senior Dev wetu angekuwa alikufa kitambo. Huyu DCI Fred wetu angekuwa alikufa kitambo. Maana hata kuindwa huku kuindwa alianziwa pale kazini kuindwa. Hamuoni sisi ni wakubwa, sisi ni watu wa Mungu. Maana kama tungekuwa tunamtumikia Mungu, kama tungekuwa tunachanganya Mungu na akina Msafara na akina madaktari, my people, mtu mmoja we kati ya mafans wa Senior Dev ama wafanyikazi wa Senior Dev hatungekuwa na mmoja wao sahi. But because our king amegwamilia Mungu wake, najua hata mwangusha. We shall win the battle. We don't have to give up. Zanzibar tutaenda tumalizane na mavingumu. Yes. Maana hizo power zao zinatoka huko Zanzibar. And we have to finish. Hata mliona OCS alikuwa anajaribu kusema pale, ama nimpeleke kwa nani, ama niende Zanzibar nimpeleke kwa mavingumu. Meaning sisi tunatumikia Mungu, tuko na powers za Mungu, na wao wanatumikia powers za mwanadamu, powers za giza. Hamuoni difference, my people? Why do you always complain? Unajua nyinyi mnanishangaza sometimes. Why do you always complain? Let us just believe. Hata mnaona hadi Mungu ametupenda, ametuletea mtume hivyo. Yaani hamuoni vitu zina change. You huoni vitu zina change. Vitu zina change, my people. Msikuwa mnaona tu mtu anapeana tu threats pale ati inakujia one by one. One by one ako wapi? The moment atakanyaga hiyo studio, my people, you will see fire. Yes. Chenye naomba Elvo kila time kuwa ndani ya maombi. Kitu kibaya kiki, mtu muovu akiingia ka studio, be on your prayers, omba, be on your knees, omba. Mungu atakurevealia ni nini. Hata utokea saa zingine inatokea wakiwa hapo ndani ya ofisi hapo, unatokea na hiyo sauti. They will run, they will never search for Senior Dev. They will wata surrender. Hakuna siku watawahi kuja kuanza kuchunguza maisha ya Senior Dev. In fact wataachilia huyo housemaid wake, watamwachilia. The moment kisanga itafanyika kwa hiyo studio, the moment kisanga itawafanyikia kwa hiyo studio, you will never see them again. Wanajigamba tu juu bado hawajasikia sauti ya mtume hewani, hawajaisikia. Wacha wakuja wafanye sarakasi ndani ya hiyo ofisi na mtume atokelezee. My people, they will run like never before. Mtashanga. Na hakuna siku watarudi kufuatilia Senior. Hakuna. Mungu anatenda maajabu na mtayaona. Hey, hatuwezi toa dhabihu alafu tena mtu aanze kuja kutuambia ati one by one. Who is one by one? Unakujia nani one by one, bravo? Nyinyi ndio Mungu atakuwa na finish one by one. Mungu atakuwa na punish one by one. Majangili wenu wote Mungu atakuwa na punish one by one. Pia Mungu anawawatch. Siku yenye atakasirika ni kwa vile anawapea time. Siku yenye Mungu atakasirika na nyinyi atakuwa anawakujia pia one by one, one by one. Wewe unaona Senior Dev utapigana na serikali, umalize siku mbili tatu bado unapigana na serikali kweli? Hamuoni ni nguvu za Mungu ziko kwa Senior Dev. Na Senior Dev anaenda kutumia his wisdom to win the battle. Don't worry. Why panic? Eh? Why panic? Eish. My people, style up. Us Senior Dev's fans, we are there to help people. We are there to win the battle, not to lose. Ikiwa OCS aliokoka, mwenye alianzisha hii ni hii, mwenye alifanya hii mambo ikakua, ikiwa aliokoka, saa hii anapeana vitu zote zenye alinyakua kwa watu, vitu zote zenye alinyang'anya watu. Kumbe hata nimekuja kujua kumbe OCS nyumba yenye alikuwa anaishi ndani haikuwa yake. Alikuwa amenyang'anya mtu. Alikuwa ameroga mtu na akamnyang'anya nyumba yake. Imagine. Sasa OCS aliokoka. Meaning kuna light mbele. Hata hawa wanaotusumbua, majangili ambao wanasumbua. There is light. Tutawin. Sasa hiyo OCS amerudi kwa rento. Inabidi sasa atafute pesa ajenge nyumba yake. Mwenye alianzisha ameonyesha mwangaza. Hii mission tutakuwa safe.
Hakuna mtu yoyote mwenye atakufa. Hakuna mtu yoyote mwenye atauawa. Hata OCS na Kibeti wa plani ati kwenda kutupa watu baharini, kwenda kuwatupa baharini. Hakuna kitu kama hiyo. Watakuwa tu wanaenda wanagongewa kwa barabara. Radi inawapigia kwa barabara. Tunatoka huko kama tunaimba Yesu ni mwema. Hey, don't panic every time, my people. Don't panic. Hii dunia ni ya watu wa Mungu, si ya watu waovu. Hata kama ni ya watu waovu, but Mungu anawaweka katika hii dunia ili wakuja kubadilika. Na wasipobadilika, basi Mungu anajua vile atapigana nao, mwenyewe anajua, sisi hatujui. So what I just have to tell you, don't blame anyone, don't panic. Msikuwe na wasiwasi. David hakuwahi shindwa vita. He will always win, my people. Yes. So let's wait and see. Tuone penye watatokelezea. OCS hata angekufia pale ni though hata tena tungekewa tu makesi zingine. I wish Senior Dev, hani Senior Dev angemfungia. Kuna room ingine wanaona akimpeleka hapo, unafungua mlango unampeleka kwa room hapo penye kuna mahali penye alikuwa anafungia watu kama wamekuja kumteketeza ama kumwangamiza. Anaambia askari, mweke kwa hiyo room, iko na makunguni mkulie hapo. Angempeleka kwa hiyo room, makunguni zimmezea hapo. Yes, makunguni zimkule hapo. Ajue pia seli vile kunguni zinakula watu. Eish. Na Senior Dev angechukua simu yake, aingemwonyesha kwa studio. Angechukua simu ya OCS atoe location na izima, hata atoe line ndani. Yes. Ataweka wakirudi, wakitoka hiyo mission yenye iliwasumbua huko Meru. But kila kitu ina happen with a reason. Don't blame anybody, my people. Don't blame anybody. Don't blame DJ Fred. Don't blame Jared. Don't blame Senior Dev. Don't blame Elvo. Don't blame anyone. Even Chambe, don't blame. Maana hata wewe ukiweka pale kwa ground, my people, utatoroka. Utatoroka. Don't blame anyone. You are watching. They are doing the real thing on the ground. We, si rahisi. Don't blame anyone. Si rahisi. Wewe mwenye una watch na mtu mwenye kwa ground, you are two different people. Eh? Mwenye unauploadiwa una watch. Sisi wenye tunauploadiwa tunaanza kuwatch. Na wale wenye wanafanya hiyo kwa ground, we are different. They are using their energy. Wewe unatumia bundles. Do you see the difference? In fact, wao wanatumia bundles plus their energy, plus their wisdom. Plus their everything they have on the ground. You are just using bundles. You want to blame. How? How? My people. Let us wait. We are there for this battle. We shall win. Don't panic, okay? So subscribe to my channel, my people. Na kuna wale wenye una subscribe tena una unsubscribe. Eh? Hiyo ni roho ya shetani inakuongoza. Maana ukisubscribe na huyo mtu pia, kumbuka huyo mtu amesubscribe kwa channel yako, wewe utafika mahali unsubscribe. That one is Satan controlling your mind, so which is very bad. Can you change, my people? Bye bye. Sina ubaya. Subscribe to Nelly TV. Yeah, na Mungu atakutenda mema. Sawa sawa.